Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Innocent Bashungwa amesema serikali itawekeza nguvu kwenye viwanda vinavyochakata pamba nchini ili kuongeza soko la zao hilo, hali itakayosaidia kupunguza ongezeko la uuzaji wa pamba ghafi nje ya nchi. Akiwa kwenye ziara jijini Mwanza katika kiwanda cha nguo cha Mwatex 2001 Limited, Waziri Bashungwa amewataka wawekezaji kupitia viwanda vya nguo nchini kuongeza nguvu katika uchakataji wa zao la pamba ili kusaidia pamba ghafi isiuzwe nje ya nchi.
Tanzania baada ya kupeleka pamba ghafi nje, tupeleke nyuzi na mlivyoangalia kwenye kiwanda kidesigniwa toka enzi za Nyerere kuchakata pamba mpaka kutengeneza nguo. Kwa ile idara ambayo inatengeneza nyuzi inabidi tuipanue, pamba nyingi ije pale ichakatwe kwa ajili ya kutengeneza nyuzi. Alafu nyuzi hiyo ndiyo isaidie viwanda hapa hapa nchini vya nguo, lakini tuiuze nje baada ya kupeleka pamba kama ghafi. Tukifanya hivyo, ajira nyingi ambazo zipo kwenye ule mnyororo wa kiwandani mlizoziona zitabaki hapa hapa na tutatengeneza nyingine zaidi. Ukilinganisha na hizo ajira, kama tunaendelea ku export pamba, ina maana tunampelekea yule ambayo pamba inaenda kutengenezwa. Sasa ajira hizo tungependa zifanyike hapa hapa, na kwa sababu ni jambo la kitaifa, yule mwekezaji hatuwezi kuacha akaendelea kwa namna anavyotaka yeye. Tunataka awe ni sehemu ya mkakati mkubwa wa nchi kutumia Mwatex kutengeneza hizo ajira na kusaidia kupata soko la pamba la wakulima wetu.
Hata hivyo, sekta hii ya uchakataji wa pamba kupitia viwanda vya ndani inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa wafanyakazi wenye ujuzi mbalimbali. Hivyo serikali kwa kushirikiana na vyuo vya ufundi pamoja na taasisi zingine zitakuja na mpango mkakati utakaolenga kuwapatia mafunzo wananchi, hasa wahitimu wa ngazi mbalimbali, ili waweze kupata ujuzi utakaowasaidia kupata ajira.
Ndani ya serikali tunashirikiana na viwanda hivi kutengeneza ujuzi wa Tanzania, na vijana wengi wamesoma lakini wanatafuta ajira. Ukimtafuta kijana ambaye ana degree ya engineering au mechanical ukampa kozi ya muda mfupi, anaweza kuadapt haraka sana. Kwa hiyo kwa vile vijana wengi mtaani wanatafuta ajira, ni wasomi, nimeelekeza SIDO kwa kushirikiana na VETA, DIT pamoja na Textile Development Unit wakae na kuwa na mpango kazi, yani curriculum ambayo sisi ndani ya serikali tutawashirikisha wenye viwanda ili tuweze kuandaa vijana na akina mama kwenye ujuzi ambao viwanda hivi vinahitaji. Kwa hiyo sisi serikali tutakachofanya ni kukaa na ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inahusika na mambo ya ajira nchini ili kuangalia ni namna gani tutaruhusu hao wajuzi waje, lakini iwe ni mkakati wa muda mfupi, lakini mkakati wa muda mrefu uwe ni kuhakikisha taasisi zetu hizi ambazo nimezitaja zinatusaidia kuandaa vijana na kina mama kuwa na ujuzi huu ili waweze kupata ajira kwenye viwanda hivi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella amesema maboresho hayo kwenye sekta ya viwanda nchini yanalenga kuongeza pato la taifa na kutatua changamoto ya ajira kwa vijana.
Lakini kubwa, kama rais wetu anavyosema, mnaona viwanda vyote hivi tulivyopita, Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ya wazi, vitoe ajira, viongeze mapato ya serikali, vilete tija kubwa zaidi kwa nchi. Hilo ndio kubwa, na mnaona kwamba kwa ujio wa Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara, haya yote yatafanikiwa.
Ziara ya Mheshimiwa Bashungwa jijini Mwanza imehitimishwa katika kiwanda cha ngozi kilichopo wilaya ya Ilemela, ambapo amefanya ukaguzi katika kiwanda hicho. Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.